Ya, tulikuwa na mazungumzo na Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na mchezaji Gadiel Michael, na Gadiel Michael ni kwamba ni mchezaji ambaye ana mkataba na Azam Football Club, lakini Yanga walikuja tukawapa ofa yetu na wakaenda, lakini baadaye tena tumesikia Yanga wanalalamika kwamba ofa tuliowapa ni kubwa sana, lakini niseme tu kwamba sisi tunataka maendeleo ya mpira na klabu inataka mchezaji Azam Football Club, cha muhimu ni kufuata taratibu zinasemaje kuhusiana na taratibu za usajili. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club jana tulitangaza kwamba hilo ofa tuliowapa Yanga ya Gadiel Michael kama wanaona ni kubwa, basi sisi tunapunguza kutoka ile nzima mpaka nusu yake. Lakini kwa ungwana ni kwamba leo Yanga wamekuja majira saa 9 na mwenyekiti wao wa kamati ya usajili Hussein Nyika, na wameweza kufanikisha mazungumzo, yameenda vizuri. Kwa hiyo naongea na nyinyi sasa hivi ni kwamba mchezaji Gadiel Mbaga Michael ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, na tayari tumeshakabidhi release letter ya mchezaji huyo kutoka klabu ya Azam kwenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutoe ile dhana kwamba Azam inazuia wachezaji kwenda Yanga, bali inatoa wachezaji kwenda klabu ya Simba. Wachezaji wote ambao wamekwenda kwenye klabu ya Simba ni kwamba mikataba yao imekwisha, na mchezaji ambaye mkataba wake umekwisha, uwezo kumpangia klabu ya kwenda, anakwenda kule ambako anaona yeye maslahi yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hakuna dhana ya kumzuia mchezaji yoyote wa Azam kwenda kwenye klabu ya Yanga, na tunaruhusu kwenda klabu ya Simba. Hizo dhana zife, na kuthibitisha hilo leo tumekaa na Yanga, tumeongea nao na tumemaliza swala hili kwa Gadiel kuweza kumchukua na kwenda kuchezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu ujao wa 2017 2018. Lakini leo alfajiri ya kuamkia leo Azam inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala Uganda kwa ajili ya kwenda kwenye pre-season, na itapokuwa Uganda nitarajia kucheza mechi 4 na timu za Vipers, URA, KCCA, Villa ya Uganda, na inaondoka alfajiri ya leo, lakini inatarajia kurudi mnamo tarehe 16 ya mwezi huu.
Na baada hiyo ni ratiba yenu, na mkirudi huko ratiba yenu inakuwa inatakiwa kuwa
Tukirudi huko, of course tunakuja kufanya maandalizi ya mwisho mwisho. Kama unavyofahamu kwamba ligi inakaribia kuanza na tunaanzia ugenini dhidi ya Ndanda. Kwa hiyo tutaporudi hapa tutarudi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Tutaangalia kama mwalimu atahitaji mechi za kirafiki nyingine za hapa nyumbani, vilabu vipo, tutaviomba na tutacheza nao.
Na zoezi la usajili linaendeleaje wakati mkielekea Uganda?
Sasa hivi ni kwamba tulichokifanya ni kwamba tayari tumeshakabidhi majina yetu kwa TFF kwa usajili mpya wa TMS, na kwa kipindi hichi ambacho tumekabidhi majina ni kwamba majibu watatoa TFF kwamba Azam Football Club imemsajili nani na nani na wazamani nani na nani ambao wameweza kuendelea nao. Kama unafahamu, wengine tumetoka kwa mikopo kwenda vilabu vya Ndanda, Singida United na vilabu vingine, wameweza kupata wachezaji wetu ambao tumewapandisha msimu huu, wamekwenda kucheza ili waweze kutanua vipaji vyao zaidi, na baadaye tutaangalia mtu anapokuwa mzuri zaidi, maana yake unamrudisha kwenye klabu yako. Anapokwenda kwenye klabu nyingine, maana yake anakuwa ni property yako, maana ya vile vitu vya muhimu vyote unalipia wewe kama klabu.